Kweli kweli ninawaambia ninyi, isije ikatokea hata siku moja kumsamehe mwanamke aliyekuchiti, maana hakukosea, badala yake alikusudia. Mara tu unapogundua, mrudishe mitahani mahali anapostahili kuwako. Kumkubali tena mwanamke msaliti ni sawa na kusaini hukumu ya kifo. Yote tisa ila kumi. Epuka mwanamke yeyote ambaye bado ana mawasiliano na ex zake. Kwanza, si vizuri kumwoa mwanamke mwenye maeksi zaidi ya mmoja. Mifumo haidanganyi bro, patani ni zile zile. Piga tu naondoka, ujiokoe bro. Mwanamke anayechiti hata kuheshimu wala kukuthamini wala kuona thamani yako baada ya kugundua uchafu wake. Kuna sehemu moja tu ya kumweka, nako ni kwao. Basi kumbuka, kurudiana na mwanamke msaliti si upendo wala si msamaha huo. Ni tiketi ya maumivu ya moyo, fedheha na wakati mwingine ni hatari. Mwanaume mwenye hekima anajua alama za hatari zipo kwa sababu gani na hazipaswi kupuuzwa. Yote tisa. Pia kama bado anawasiliana na ex wake au ana historia ndefu ndefu isiyo ya kawaida ya mahusiano ya zamani, hiyo ni ishara wazi kwamba hayuko tayari kwa kujitoa kwa dhati. Mwanamke anayejiheshimu na kumheshimu mwenza wake haachi nafasi ya tabia kama hizo. Mwanamke anayewekeza na kujiwekea maeksi wake karibu bado anatafuta wa kumchagua waziwazi. Kwa hiyo usijifanye kipofu kwa mambo yaliyo wazi. Kuwa makini, linda amani yako na usiruhusu maneno matamu au machozi ya mamba ya kuchanganye majini, wala hayawezi kuonekana kabisa. Brother, kama msemo unavyosema, piga tu unaondoka, chukua unachohitaji, weka mambo kawaida na songa mbele. Elewa hili, mwanamke anaposaliti sio tu anakusaliti wewe, hapana. Badala yake anakuonyesha tabia yake, vipaumbele vyake na nafasi yako katika maisha yake. Usaliti ni uchunguzi, sio kosa. Alichunguza. Ili mwanamke aanze kuchiti, anahitaji mipango, uongo na dharau. Brother, unastahili zaidi ya mwanamke huyo anayehatarisha imani yako na moyo wako. Uaminifu wa mwanamke unaonekanaga ni kupitia matendo yake, sio maneno yake. Kama ni mwepesi kukudharau, basi atakuwa mwepesi zaidi kudharau mahusiano yenu. Usiruhusu hisia zako zizidi mantiki yako. Mwanaume anayeshusha ulinzi wake kwa mwanamke mwenye historia yenye mashaka anajitafutia matatizo. Jilinde kwa kuchagua kwa hekima. Mwanamke anayethamini heshima yako na yake atajishusha, atathamini ulinzi pia. Mwanamke mwenye historia yenye mashaka ana hadhi. Jizungushe na wanawake wanaokujenga, sio wale wanaokumalizia nguvu ama kukuharibu na kuharibu amani yako. Kumbuka, mwanamke anaposaliti ameshaamua uchaguzi wake. Amechagua mwanaume mwingine, njia nyingine na maisha yajayo bila wewe. Kwa hiyo hata kumfokea fokea huko kutamfanya tu aendelee kukasirikia bro. Piga bye bye, nenda salama. Usipofanya hivyo, shauri yako. Usipiganie mtu ambaye tayari ameondoka vitani. Ondoka na wewe, jenga upya na kuwa imara zaidi. Hakunaga aibu kuanza upya. Aibu ipo kwenye kubaki mahali ambapo huthaminiwi. Mitaa ina namna ya kuwaita wale wanaostahili kuwa huko. Kwa hiyo kuna njia nyingi nyingi tu za kuachana na mshenzi. Mitaa inamuita huyo. Tupeni wake zenu mitaani kama wamezidi. Usiwe mwanaume anayejaribu kuokoa mtu ambaye hataki kuokolewa. Focus kwenye malengo yako, ukuaji wako na amani yako. Mwanaume mwenye kujiheshimu hakubaliani na usaliti. Tumia hekima tu utanielewa. Subscribe eujcspeaker YouTube channel yetu ili tukutane tena kwenye video ijayo. Jua ukweli na ukweli utakuweka huru. Unavyozidi kujua ya kweli, unajua ya Mungu zaidi. Sio mwingine, ni wako Mwalimu Kelvin Ndume. Hii ni eujcspeaker na hapa tunaangalia maukweli ukweli ya maisha.